Tunaanza na habari za kitaifa. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ameahidi kutumia muda mfupi kumaliza vitendo vya uhalifu na mauaji ya kutumia silaha yanayoendelea katika wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji mkoani Pwani, ambapo amesisitiza kushirikiana na wananchi kumaliza tatizo hilo. Sangu Joseph ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam tangu aapishwe kushika wadhifa huo, IGP Simon Sirro amesema jeshi la polisi limeanza kutumia mbinu mbalimbali za kipolisi ikiwemo kutoa kitita cha shilingi milioni 15 kwa raia mwema atakayetoa taarifa sahihi kuhusu wale wanaotekeleza uhalifu huo.
Ndani ya jeshi la polisi tumeelekeza makamanda, hatuna cha salia mtume kwa askari atajihusisha na madawa na mambo ya rushwa. Na sisi tukishapata ushahidi, njia peke yake ni kumfukuza jeshi na kumpeleka mahakamani. Lakini niombe Watanzania wenzangu, tusiwashawishi askari polisi kupokea rushwa.
Mkuu huyo wa jeshi la polisi nchini pia amesisitiza utii wa sheria bila shuruti, hususan kwa waendesha bodaboda na raia wanaojichukulia sheria mikononi kwa kuwaadhibu wenzao.
Sasa wale wanaosema wana hasira kali, nitoe onyo, hiyo hasira kali yako itakufanya uache familia yako, kwa sababu unapompiga na kumuua, unapompiga na kumjeruhi, manake na wewe umefanya kosa.
Aidha, IGP Simon Sirro amehakikishia usalama wa waandishi wa habari katika maeneo yao ya kazi na kuongeza kuwa tasnia hiyo ni muhimu kwa usalama wa nchi.
Si sahihi kumpiga mwandishi kwa sababu ni mwandishi, na hata kama ni mhalifu hatutakiwi kumpiga, taratibu zinafahamika. Kwa hiyo kimsingi, kama kuna mwandishi kapigwa kwa sababu ni mwandishi, tupate malalamiko yake, tupeleleze, tuchukue hatua, kwa sababu askari, hakuna askari aliyoko juu ya sheria.
Lakini leo hii kwa mara ya kwanza katika mkutano wake na waandishi wa habari ameahidi kutumia muda mfupi kumaliza ama kutokomeza kabisa matumizi ya silaha na mauaji katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Swali ni je, ataweza kutafuna mfupa huu? Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.
Tanzania leo imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku